Mzima lakini mzuka.
Kama kawa. Kama kawa.
Nakuona umpendeza.
Nipo.
So tungetamani kwanza kujua kuhusiana na shughuli la kina Gaspar Boy. Recho kama Recho, kwanza ulijiandaaje
Kuhusu niona ndio nilipojiandaa tu.
kuhusu sherehe? Ndio ulivyojiandaa. Kisha ni nani?
Mwanaume wangu.
Mwanaume wako. Mwanaume wako ni nani?
Yuko nyuma ya kamera.
Maana hatujamuona hapa.
Yupo nyuma ya kamera.
Angalau basi ungenitaja sasa. Lakini tukiachana hivyo, nafikiri hivi kiatu ambacho umegharamia kwa siku ya leo imechukua kama kiasi cha dola ngapi?
Kwa siku ya leo haikosi dola 700 na zaidi.
700. Kwa hiyo 700 ndio hela ambazo umegharamia kwa sababu ya sherehe ya kina Gaspar.
Yani sherehe na nini na nini, yani nikijumlisha jumla ni dola 700 na zaidi. Najua bebe yangu ataniongelea chenye ninachokiongea hapo.
Yeah.
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo, nafikiri Recho pia ni msanii, ni mtu ambaye anaye trend sana kwenye mitandao ya kijamii, au sio? So vipi kwenye EP ya kina Gaspar, uliingia kama msanii ama umeingia kama mtu wa kawaida?
Nimeingia kama msanii japokuwa sija perform, lakini nimeingia kama msanii.
Na kwa nini huja perform?
Kipindi nilikuwa nataka ni perform, ilikuja kuonekana wasanii wameshakuwa wengi sana ambao wanahitaji kuperform. Alafu ni wa state jirani. Kaona mimi ni wa hapa hapa. Nisiwazibie riziki. Ya wacha mimi nijitoe kidogo ili wao wapate nafasi ya kuperform. Ndio mimi nikawa nimejitoa, lakini nilikuwa nina nyimbo kabisa za kuperform, lakini ilibidi nijitoe ndugu zangu, jirani zangu nafasi ya perform.
Lakini tume wengi. So vipi ulijisikiaje uanze kukutana na wasanii wenzako?
Nilifurahi sana.
Ulifurahi sana.
Zaidi ya sana.
Kweli. Na vipi unahisi kwamba hii sanaa ya Marekani inazidi kuendelea baada ya kuona kitu ambacho kimeendelea
Sana.
sana? Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza shauri wasanii ambao labda wakupata nafasi ya kuja kushiriki kwenye?
Shauri labda kwa mfano tukasema ni majukumu. Unajua hii ni Marekani, ina mambo mengi sana, stress nyingi kibao. Siwezi nikawalaumu kwa namna moja ama mbili. Leo akuwa kwenye hii sherehe, kesho atakuwa kwenye sherehe nyingine.
Yeah.
Hivyo tu, hamna, sina cha kuambia chochote vile.
Lakini tukiachana hivyo na kwenye mitandao ya kijamii, hivi Recho tofauti kwanza na usanii. Hivi unahisi?
Mimi bro, mimi ni mambo mengi.
Yes. Wewe
Yaani nikisema leo naingiza mjini, nikisema leo naingiza hichi mjini lazima kiende hivyo.
yeah.
Yaani mimi najua kutembea na upepo wa watu. Najua nikipeleka hichi kitaenda. Na nikipeleka hichi kitaenda tu kawaida, yaani kitaenda kawaida. Lakini nikisema nibomoe hii itaenda. Yaani natembea na upepo wa watu.
Au sio? Kwa hiyo Recho kiki na kwa kiki.
Kiki, lakini vitu serious ni vichache sana.
Yeah.
Kiki mimi napenda kuzungumziwa bro. Mimi kila sehemu niwe Recho Recho Recho.
Hebu
Sio ngazi tu. Ngazi lilo.
lishangazi. Na unahisi kwa nini lishangazi? Maana mtoto 2000.
Okay.
Sasa vya kuwa mshangazi basi
Kigezo vya kuwa mshangazi miaka 25 ndo asubiri, tulia. Tulia. Kia. Lakini anajua kwa nini na lishangazi.
Tungetamani kwanza kujua kwa nini unamuita Recho. Kwa hiyo wewe ni lishangazi.
mimi sijui, mimi ndio nimeambiwa na Nelly wangu. Nataka sasa tuambie.
Recho.
And ziwa in the night tori, night tori.
Wewe
Bro,
dona lile ziwa Tanganyika mpaka yeye ambassador wa maziwa.
Recho pia swali moja. Nafikiri Recho kutana na Nelly wangu.
Mi the first time kutana na Nelly wangu hapa Marekani.
Hapa
Mizuri huyu.
Nelly wangu kitu chochote.
Si mwanaume wangu huyu. Ajapokuwa aweza kahitaji, lakini mwanaume wangu. Shangazi, yeye ndo lijombazi langu mimi.
Usikilize ukweli sasa.
Yeah.
Mtoto
Ile kwamba wewe unampenda Nelly.
akinipa napiga wewe hapo.
Ni kwa
Mimi sio mwanaume wake.
wewe sio
Ni mwanaume wangu.
Napenda michepuko ile isiyoumiza.
Chama mchepuko.
Ya mimi na so wewe kama mtaaminiaje? Mimi natoka naye.
Uliza swali lolote.
Hebu tuaminishe.
Uliza swali lolote.
Huyu.
Yes.
Mimi sina swala kumuuliza. Ila mimi nachojua tu Nelly ni mwanaume wangu, mimi natoka naye.
Ndugu mtangazaji. Uliza swali lolote lile majibu yapo.
Neno moja Recho.
Rechopia.
Hilo sio swali.
Unaweza mshauri
Amekwambia
Kumshauri Recho inatosha, apunguze kuhangaika.
Recho pia anahangaika.
Sijui kama umesikia ushauri wa kaka.
Bro, you and my future,
Rechopia, subiri
Subiri kwanza.
my
Subiri kwanza ongee.
sasa.
is me.
Rechopia, mapenzi yanamhangaisha kuliko yeye anavyohangaisha mapenzi. Mapenzi kuliko yeye anavyohangaisha mapenzi.
Natoka naye sasa.
Kwa nini Recho?
Mimi natoka naye, mimi sijui kama anaangaza kivipi wakati mimi natoka naye.
Yeah, kina wewe.
Mimi niko naye hapa. Wewe umetukuta hapa lakini.
Kutoka na mimi sio shida.
Kimapenzi kabisa mimi natoka naye.
Ila sasa mapenzi yanamhangaisha kuliko yeye anavyohangaisha mapenzi.
Kwa nini mapenzi yanakuhangaisha?
Kuta na mchepuko ndo amekasirika, ndo amenijia hapa juu, lakini mimi natoka naye, amenikuta na mchepuko kule nachepuka. Nikawa nimemwacha yeye ndo.
Mimi, kwa hiyo mimi au yeye?
Yeye kwa sababu yeye ndo amekasirika na pia mimi natoka na huyu amenikuta mchepuko amekasirika, ndio sababu pesa ananihangaisha. Sorry.
Kwa
Yeye amekasirika, nimetoka na mchepuko. Ndio maana nataka kusema tu kama pesa ananihangaisha bro. Mimi natoka naye, mimi nampenda sana. I love you so much Nelly wangu. I love you. Mimi bila wewe siwezi nikalala. Ni king kwenye glass. Baby, nikisoma kitabu na kuona gazeti. Baby zangu za usingizini. Baby, yani nakupenda kuliko kitu chochote kile duniani. I love you so much Nelly wangu.
kumbuka.
Nampenda sana na nakupenda wewe na huyo mke wako. Sijui unanielewa?
So vipi watu tukana unajihisi auto bad.
Elewa? Nampenda sana. Mimi natoka naye na yeye ndo mchepuko wangu, sijui niseme mchepuko. Akaja kunikuta mimi natoka na mwanamke, alika na mwanaume, akakasirika.
Kwa nini
Side baadaye.
Baadaye natoka kabisa amekasirika, nimekuta na mchepuko kule.
Malizana.
kwako alikuwa nani?
Yes, na mke. Na mimi nikawa na mchepuko ambaye hana mke kule. Ile siku akiwa na mke wa mke akinisumbua, nitoka na mchepuko, mimi sikujua kama atakuja. Bahati mbaya nikaja kumwona tu Nelly wangu huyo vu amekuja. Na nilikuwa nipo na mtu wangu kabisa, sijui ndo niseme mtu. Nelly wangu ni mchepuko. Huyu ndio naye ndio mtu wangu.
Yeah.
Sasa Nelly wangu kaja kunikuta nipo na mtu, akakasirika, akavimba, akando hivyo. Ndio haya maneno umeyakuta anayaongea hapa. Kwa hivyo yani.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri umesikia maneno ya Rechopia na Nelly wangu, au sio? Hebu waambie watu mashabiki zako wanaokufuatilia kupitia Instagram neno lolote lile.
Neno lote mimi nawapenda sana, mzidi kufuatilia Ga Power TV, burudani kwa wote. Huyu ni Recho Vero aka Rechopia aka Mama.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri umesikia mume wake, au sio? Na tuwape kama story na moja kati ya wastaa wakubwa wa hapa Marekani na si mwingine. Nyuma kamera tupo na mwanangu Asai O.
Rembo kama Rachel
Unamuona
anahitaji.
nafikiri umemsikia. Kwa hiyo vipi unaweza tuambiaje kuhusu alichokiongea?
No, unani atoke.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Cha peke yako kaburi. Kwa hiyo hata kaburi
Nilitoka na mume wa mtu. Huko nyuma nilitoka na mume wa mtu. Nila namfahamu, anamjua, sio kumfahamu tu, kumjua pia. Lakini na sasa hivi nipo na wapeke yangu mimi mwenyewe.
Peke yako.
hakuna shida.
Kama kwani mwanaume anastahili kucheat na kufanya nini?
Hakuna shida.
Mbona mimi sikuru
Michepuko inatengeneza ndoa.
Inatengeneza ndoa.
Kama yule ambaye anasema mimi namjua, ina maana huyu alitengeneza ndoa ya yule ndugu yangu.
Na hiyo swala.
atoke aende tu, Nelly wangu aende.
Subiri Recho. Subiri Recho. Wewe
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.